Administrators, ni majukumu yetu ku conduct vitu naitwa barasa ili kuweza kuwaelezea wananchi umuhimu ya registration ya SHA. Kwa kweli tumetembea katika location, katika sub locations na tunaona watu wamekuja kwa wingi kwa sababu tuko na miradi mingi ambayo inatutembelea na hapo tunapata agenda ya kupeana kwa mambo ya usajili wa SHA. Tunashukuru sana facility yetu ya county kwa sababu tunapofanya barasa hao wasajili ya CHPs wanakuja kisha wana register tukifanya barasa yetu. Kwa hivyo tunaona watu respond wa kidogo iko kidogo, lakini inaendelea kupanda. Hivi majuzi tuliweza kwenda kupeana net na mheshimiwa MCA wetu Lemantan, na hapo watu walikuja kwa wingi, maanake kila mfadhili alipata neti moja na tulikuwa watu 800. So you can imagine. Na tulisema bila neti lazima kwanza ufanye usajili wa SHA. Kwa hivyo tunaona tunaendelea vizuri, pia tunasisitiza kwa wale CHPs wetu wazidi kuendelea na hiyo kazi, na hata haswa sisi kama administrators tutazidi kuendelea nao kuona kwamba tumepata idadi ya watu wetu wamerejista katika SHA. Bila shaka SHA iko na umuhimu mkubwa sana, na serikali inahimiza kila mmoja wetu kama wananchi wa Kenya tuweze kukua na tuweze kurejista ili tuweze kunufaika katika miradi hiyo ya serikali. Kwa hivyo asante sana.
Mheshimiwa, na translate yanga na kwanga hapo.
Asante. Tunaomba pia jamii zetu wajisajili kwa SHA. SHA inasaidia watu sana na tumeona matunda kwamba kweli inasaidia. Na tukijaribu kuangalia watu wengi, kama juzi tumekuwa na program ya kupea wamama mosquito nets ama neti za umbu, na watu wengi tulikuwa tunajaribu kusaidia, chukua net uregister SHA, chukua net uregister SHA. Tumepata wengi wameshajisajili, lakini shida hawajalipia. So tunaomba pia watu wetu, wakati mtu anaregister, jaribu pia kujilipia. SHA nafikiri kwa miaka moja ni 3,600. Na ile mbuzi ambaye ni ya pesa kidogo hapa kwetu ni kutoka 4,000 na kwenda juu. So tunaomba jamii zetu wause hiyo mbuzi moja, ile kambuzi inaitwa alpanya. Lete alpanya yako, uza kwa soko, ujisajili kwa SHA, na hii itasimamia wewe na family na hata watoto wale uko naye ambaye ni ya ndugu yako, itasaidia wao kwa miaka mzima. Hata leo asubuhi kuna msee alinipigia simu, amepeleka mtoto Kerua, na huyo mtoto anafaa kufanyiwa surgery operation ya tumbo, lakini kwa sababu ako na SHA ameweza, hospitali imeweza ku admit huyo mtoto bila wao kulipa cash ama pesa yoyote, ni kwa sababu ya SHA. Kwa hivyo tunaomba watu wetu wajisajili kwa SHA na walipie pia SHA. Pia kuna watu wetu wanapata pesa kidogo kidogo kutoka kwa national government, kama ile pesa ya elderly ama ile, na kuna I think kuna amount inalipiwa na serikali. Ni vizuri pia serikali iremit ile pesa yao kwa SHA ili watu at least mtu atapata amelipiwa kidogo na ajiongezee ile imebaki. Kwa hivyo sana sana mimi naomba mtu ukiregister unalipia. Usifanye registration peke yake. Fanya registration na ujilipie, hata kama huwezi kwa miaka mzima, fanya 6 months, alafu tena unarudia kufanya, but ile itakusaidia zaidi ni ile ukilipia safari moja yote.
Ile maharambee mingi sana sisi tunafanya ni ya kusaidia kwa matibabu ya wananchi, na unapo register kwa hiyo program ya SHA hatutakuwa na harambee kwa sababu inakuwa na serikali inaweza kushughulikia, na hata zile dispensary, mtu akienda hata dispensary unatibiwa bure. Ukikuja kama hii level 4 ama level 5, kuna pesa ambayo unalipiwa kwa SHA, unapata matibabu kwa njia ambaye inakuwa affordable ama ambaye inaweza kukusaidia uweze kupata matibabu. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana kwa wananchi.
Hapo tengeneza hii. Wamejaa hivi.
Ulete huyu mwingine hapa. Hata hiyo bado nahitaji, leta hiyo siza bado.
Tayari?
I thought maybe.
Think that will be easier, right? And it's in the shadow.
Mara yo.
Yes. Yes.
Sure.
Yeah. Get a few from there. Yes. Hi. Yes. What informed? What's it informed? Yeah.
Jamani, using a typical Samburu manyata, ile kamanyata tu ile typical. Iko ka radio mali?
Yes.
Ile kabambe. So guys, eh?
Mimi nawaambia wakamjia.
Eh? You break for lunch? Oh. Haujawadunga? Wako lakini? Eh? Nasikia uchungu? Uchungu.
Keme? Yeah.